Jina langu naitwa Samson Luvanda kutokea mji wa Makambako. Kuna tukio lililotokea hapa ni kwamba sisi hatumtaki kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania Fellowship of Churches. Amekuwa akihubiri kama yeye ni mtu wa amani, lakini amekuwa ni mtu wa fujo sana. Amekuwa akitufanyia fujo nyingi, amekuwa akituonea, akitukandamiza. Tukidai haki zetu hafanyi. Amekuja kutufukuzia mchungaji wetu pasipo maamuzi ya sisi waumini. Sisi waumini hatuna mgogoro wowote na mchungaji wetu, lakini yeye ametoka huko aliko bila kufata utaratibu, bila kufata viongozi, bila kufata utaratibu labda wa wazee wa kanisa na watu kadha wa kadha, moja kwa moja amekuja kufukuza mchungaji wetu. Na sisi kama waumini hatukubaliani na kufukuzwa kwa mchungaji wetu kwa sababu hatuoni makosa ya mchungaji, na yeye pia hafati utaratibu. Yeye kama kiongozi wa mwenyekiti wa Tanzania Fellowship of Churches na kiongozi wa mkesha mkubwa wa kitaifa, yeye anahubiri kama ni mkesha mkubwa wa kitaifa kwamba anaombea taifa amani, lakini ametuvurugia amani hapa tulipo. Hatuna amani yoyote inayoendelea hapa.
Sababu ya kumfukuza ni nini? Ameieleza?
Hajaeleza sababu ya kumfukuza, na polisi wametoa maamuzi ya kumuita kutoka Dar es Salaam. Amekuja lakini hataki kuongea na sisi, anataka kuongea na sisi kwa mabavu, kwa kutumia polisi, kitu ambacho hakikubaliki. Huwezi ukaongea na sisi kwa kutumia polisi, lazima uongee na sisi kama yeye ni waumini wake au washirika wake kwenye hicho chama alichonacho, basi angekubali kuzungumza na sisi, lakini sio mpaka polisi wamforce kuja ndo aje kuzungumza. Tunahitaji yeye kama yeye angekuja kuzungumza, lakini kuanzia sasa hivi maamuzi ya kanisa zima na uongozi wote, hatutaki kuwa chini yake, hatutaki kuwa chini ya Tanzania Fellowship of Churches, na hatutaki kabisa, na hatutarudia kwa sababu tumechoka maonezi, tumechoka kuonewa. Jina langu naitwa Samson Jeremia Luvanda.
Ngoja kidogo. Samahani.
Naitwa Welaga Joseph, ni mkazi wa Makambako na ni mimi ni muumini wa hapa. Tunapozungumzia kwa habari ya hii changamoto kwanza. Hii changamoto sio kwamba inatatuliwa leo kwanza. Changamoto kwanza, shida yake ya huyu askofu, yeye ni dikteta. Kwanza hafuati katiba. Ile katiba yenyewe tu ilikuwa imewekwa kwanza kwa lugha ya Kiingereza. Ilipokuwa imewekwa kwa lugha ya Kiingereza, sasa baada ya kuwa sisi tunaburuzwa muda mwingi sana, tunaweza kuwa tunachanga michango kule, yeye hatuelewi pesa zinakokuwa zinakwenda. Lakini pia kwa habari ya jengo, kuna jengo ambalo sisi tumechangia sana, lilikuwa liko kule Sinza, kwamba linataka linunuliwe na mtu alikuwa amelitoa kama sadaka ili linunuliwe kwa habari ya pesa, lakini zile pesa zote alikuwa amechukua mfukoni, na lile alichukua akaweka mfukoni, na lile jengo yeye akataka alichukue kwa nguvu. Lakini ikafika wakati ile kesi ikaendeshwa. Ilivyoendeshwa akaonekana kwamba anakosa, kwa hiyo mahakama ikamhukumu kwamba inabidi alipe pesa milioni 139 mpaka sasa anadaiwa.
Kwa hiyo kupitia jambo hilo tumeona kwamba anaanza kutafuta pia na mbinu za vuruga za kuweza kuyaonea makanisa mengine kwa ajili ya hilo deni pia. Kwa sababu lile kanisa alijisajili kwa jina lake yeye akiwa amejibinafsisha ili iwe mali yake yeye. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kanisa, kanisa kila sehemu lina mamlaka yake. Ukifuata katiba yake, la Makambako litakuwa la Makambako, na la Njombe litakuwa la Njombe, la Iringa litakuwa la Iringa. Lakini yeye kwanza ili avunje ile katiba vizuri, kwanza akaanza kuwafukuza wale watu ambao wako juu yake ili abakie peke yake. Kwa hiyo alipobakia peke yake akajibadilisha akawa yeye ndio askofu kinyume na nini? Na taratibu. Lakini sisi tunapozungumzia kwa habari ya katiba na hili kanisa, hatuna kwa habari ya askofu, sisi tuna mwenyekiti. Kwa hiyo kupitia huo ubabe akaanza kusuluhisha kwa habari ya hili jambo. Kwanza sisi tulikuwa tuna, unapozungumzia chanzo, sisi tulikuwa tuna walimu, tunafundisha walimu wamekuja hapa. Walipokuwa wamefika walimu,
Ni hivi comrade, mimi ninachotaka kufahamu ni kitu kimoja. Tunaona leo mmeandamana hapa, nini mnachokitaka sasa? Kwa sababu huu ni muda wa kuwa kanisani.
sisi tunachokitaka kwamba Makambako Christian ni kanisa huru linalojitegemea. Hatutaki kuwa chini ya umoja wa ushirika wa TFC, kwa sababu huyu Askofu Godfrey Emmanuel Malasi analiburuza kanisa na anakuwa akitumia jeshi la polisi akisema kwamba yeye anajuana na watu wengi serikalini, kwa hiyo anaweza kumburuza kila mtu. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali isikilize ili ombi letu kwamba sisi tunaonewa na watu ambao wao wanahisi kwamba wao ni wana ubavu mwingi sana, kwa hiyo wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tunaomba ombi letu lifike kwa habari ya uongozi, tuone kwamba jinsi ya kutusaidia. Tunaonewa sana sana.
Mpaka leo mnaandamana hivi.
Shida iko hapa. Sisi ni kanisa wanachama wa Tanzania Fellowship of Church. Sisi ni kanisa huru linalojitegemea ambalo linafanya maamuzi yake binafsi. Lakini kilichotupelekea tufike hapa inatokana na kufukuzwa kwa mchungaji na mwenyekiti ambaye anajiitwa askofu wa kanisa la Tanzania Fellowship of Church. Tena anasema yeye ni mwenyekiti wa mkesha mkubwa akihamasisha amani, lakini mambo yanayotendeka ndani yake ni mambo magumu kama unavyoweza kuyaona huku nyuma. Yaani ametusababishia mgogoro mkubwa, yaani mpaka hapa tulipofika hatuna amani watu wa Makambako, kwa sababu huyu anayejiita yeye ni mtu wa amani anasababisha amani isiwepo hapa Makambako. Kwa hiyo mimi binafsi kinachoniuma siku ya leo, mchungaji amefukuzwa bila sababu, na hiyo ndio maana kanisa leo linapiga kelele.
Nini sasa mnachokitaka?
Mimi nachokiomba serikali tusaidie. Najua yuko waziri wa mambo ya ndani, ayasikie haya na ayaone haya ili aweze kutusaidia. Pia yuko msajili wa vyama akatusaidia, kwa sababu watu wanatumia tiketi kwa kuwatesa watu. Naomba katiba zichunguzwe, watu wanatumia katiba isivyo sahihi, na ndio maana tunapiga kelele mahali hapa. Asante. Naitwa Besta Jeremiah Luvanda, ni mke wa mchungaji wa hapa. Asante.
Naam, karibu.
Hatua tulizozichukua ni kwamba kuwashirikisha watu mbalimbali wakiwemo mkurugenzi wa mji, tumewashirikisha wa taasisi zingine ambazo zinahusikana na kutatua mgogoro. Lakini hali kama hii kwa kweli, na waumini walivyokuwa wengi, na tumekuta hapa kuna mabango yapatao 40 na yote yakiwa yanapinga uamuzi wa askofu. Kwa hali kama hiyo, tunawasihi ama tunawaomba uongozi wa juu wa hili kanisa makao makuu Dar es Salaam wajaribu kulitafakari jambo hili na waliangalie upya ili liweze kuleta amani wa kutatua mgogoro katika eneo la mji wetu wa Makambako. Kwa kweli ugomvi wa makanisa ni ugomvi ambao ni haukubaliki kwenye jamii. Sasa kama na wenyewe viongozi wamekaa hivyo, huu uongozi wa hapa kama hauleti uvunjifu wa amani, naona wangeuacha tu uendelee ili watu waendelee na taratibu zao za kusali kulikoni kuanza kuzuia na wananchi kuanza kupinga swala hilo. Na pia kama kuna haja nyingine ya malalamiko zaidi, tunawaomba viongozi wahusika wachukue hatua zingine ambazo ni stahiki, ambazo hazitaleta taharuki wala migogoro yoyote katika kanisa hili, ili watu waendelee na maisha yao na watu waendelee na imani zao. Kwa sababu sisi jeshi la polisi kwa kweli, sisi tukifanya patrol yetu tunafanya patrol ambayo ni physical. Sasa hii patrol ya kwenye imani za watu inatuia vigumu kidogo. Na mimi hata ukiniambia nifanye patrol ya imani, labda imani ya mwizi ndio naweza nikafanya patrol yake. Maana yeye anafanya vitendo vinavyoonekana. Lakini kwa hawa waumini Tunaomba hata makanisa mengine yote yaweze kuungana kuweza kurudisha mioyo ya waumini hawa, waweze kumwabudu Mungu wao na waweze kuabudu dini yao walioichagua wenyewe. Ingawa Tanzania haina dini, lakini kwa watu wake wana dini. Kwa hali kama hiyo, ili tuondoe mgogoro, tunaomba watu wakae chini waweze kusuluhisha hili jambo, lisiwepo na taharuki ya aina yoyote.
Asante sana.
Why?